Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Sijui kama ofisa atatupea ruhusa tufanye maneno. Mkubwa. Mkubwa. Oficer Charles, tunaweza washa kamera. Nasikia ni kama mnasema tumekaribia. Unaweza tupea ruhusa tu kidogo tu tuwashe kamera.
Before uwashe, I think wacha kwanza ni nini? Wacha kwanza niangalie venye mambo iko. Before mmebeba zile nini?
Nini?
Zile hidden.
Ni kama amebeba hidden camera, amebeba kila kitu.
Sawa, kama ako nazo naweza washa. But hata kama mtarekodi, sitaki mrekodi vitu sensitive zitatuletea shida, na sitaki hii kitu ipostiwe before tumalizane na hii mission hapa.
Lakini si hii ni mambo ya familia, hivyo ndio nimesikia akisema.
Lakini si bado unajua mkipost before hii nini inaweza kuwa na nini, so kama mtachukua msikatai.
Lazima investigation.
So Niwaambie.
Director atakuwa anakuuliza.
Hiyo tu ndio ninaweza waambia.
Director, umesikia hiyo? Sawa, amesikia. So tugoje kwanza uangalie angalie alafu kuja tuambie.
Ni sawa, kidogo tu. Niangalie mpango.
Mnatuacha hapa peke yetu?
Si tunaweza enda hivyo ama unaona aje?
Au pia mimi niwapeleke?
Unajua vizuri vile mnafanya. Vizuri vile mnafanya kunisaidia. Mambo na nikula akili sana.
Huku sasa, huku ndio umesema kwa auntie yako ama kwa nani? Ni auntie ama ni uncle?
Ndio kuna biashara hapo pale juu. Sasa unajua sasa pia anaishi pale chini, lakini shida kubwa ni kwamba watu walinikana. Kasema hataka kuniona huku tena.
Walikwambia hata kuona huko.
Juu sasa vile nilikuja nikuuliza maswali ngumu ngumu, anza kusema nawaekelea nini. Naelewa?
Naelewa.
Sasa hii kuna chuki, wana chuki na mimi. Hata nashindwa itakuwa aje. Hata naogopa kushuka hivyo.
Hebu tusikie venye Mr. Charles atasema, mkubwa Charles. Kuni Ukambani. Kumbe kuna mahali Ukambani kunakuwa na greens.
Ai, hiyo mvua yote imenyesha kila mahali, wataka kuniambia na mahali sio green.
Ibrahim, leo unafaa kuelekeza mpaka kwa auntie yako.
Unajua shida, sijui kama ako hapa. Sijui kama ako hapa ama ako huko.
So,
Sijui kama
Director, umeambiwa utumie ile hidden camera.
Usitumie nini? Usitumie. So unaona aje? Tuongoze, tuongoze.
Sina nawaambia sijui kama ako huku ama ako huku. Sijui tuende hivyo tukaangalia na huko. Tuende hivyo tuone kama ako huko kwa biashara.
Wapi?
Ako na biashara huko juu.
Kuna biashara wapi?
Kuna biashara huko juu.
Tunaweza nini? Tumwangalie.
Kwanza enda tumwangalie.
Kwake home wapi?
Najua hakuna haja tuende nyumbani, ni pale chini hivi.
Wewe unaonaje kulingana na investigation yako venye una
So unajua huyu nilikuwa nataka kwanza tupatane na huyo anti yake. Juu last seen huko najua yeye ndiye alikuwa na yeye mtu wa mwisho. Ndio aweze kutuelekeza
Yeye alikuwa na mama Ibra.
Mzuri sana.
Upo. Sasa unaona yeye ananiuliza kwani Ukambani kuna mahali kuna kuanga green, kuna mahindi.
Nani?
Namuuliza hiyo mvua imenyesha kila mahali kweli? Labda hakuwezi kuweza kuwa green.
Ni mbali na mahali ako na biashara.
Pale juu kwa ile gari hapo.
Unajua yeye tukiongea na yeye vizuri tunaweza tuelekeza tumhoji. Na nataka tu tuende kwa upole. Kuna any issue mnakuwa nayo na yeye ndio nijue venye tutafanya.
Ni vile huko alikuwa nimeambia director hapa.
Ha?
Nilikuwa nimeambia director hapa kwamba kuna vile nilirudi vile mliniokoa. Kurudi si niliwaambia mamangu nilipata yuko. Sasa nilikuwa na wasiwasi, kwani labda kuna watu wako na njama ya kumaliza familia yetu ama ni aje? Sasa unajua hiyo maneno, najua mambo ya kifamilia bana, kila wakati na mambo yake tu, mgogoro, kabishana hapo. Hata nikaa hata kila asubuhi tu nikiamka na wagombanisha tu, tunawauliza ni aje mtu anaweza potea without a trace. Lakini kuna vile fununu nimesikia alikuja kwa huyu anti yangu, alimchukua akiwa na depression, alafu tukiuliza aunt, yeye anasema sijui nini, anahepahepa tu. Sasa ndio si tumekuja huku sasa tuone kama tutampata. Najua ukipata mtu straight forward hawezi kuruka, na kukiwa na usaidizi wa serikali inasaidia sana.
So ndio hujanijibu swali yangu yenye nimekuuliza. Nimekuuliza kuna
Sasa ndio nimekuambia kuna ugomvi,
ugomvi kati yako.
si ndio nimekuambia kuna ugomvi juu ya ile kuwatetesha kila siku bishana na wao.
But that before hiyo kuna venye mko mnaelewana.
Sasa unajua kila mtu anaishi kidogo tu maisha yake, si ati kuna upendo mingi
Mzuri sana.
si ati kuna upendo mingi, si wanajipata ile tu hali tu ile vile nimekuambia, mgombano, ukorofi kila wakati.
So I think sijui ni mimi kama tuende tu.
Huku nakuanga busy sana na hizi malori hizi.
Zina nini na mainiwa huku? Kama ni zile nini za ku nini kokoto?
Hizo za kokoto.
Huh? Ni hizo mawe za kokoto zinabeba?
Na hajafungua.
Ni hapa.
Naona hajafungua.
Ni hapa.
So tumwangalie kwa.
Anakuwa na nyumba ingine hapa ama anakaa huko sasa chini?
Sasa kama yuko hapa, si leo ni Monday. Hebu tumjaribu pale kwake.
Hii kazi haikuangi rahisi.
Hatutachoka.
Na nyinyi kwa nini hamchokangi wewe kwanza? Wewe utakaa kama uko tu comfortable mkubwa tu unatembea.
Ha?
Unatembea tu comfortable kama mtu hajachoka.
So nini nakuchokesha?
Eh?
Ni kupanda haka tu kwa mlima ndio unachoka.
Eh, si rahisi.
Vitu imezoea mwili bana.
Eh? Mimi nakulaga. Siki.
Na huku kume develop hivi juu. Ni mawe gani hii inachimbangwa huku kwenu?
Si ya mjengo bana. Si kuna makware hapa juu.
Hii mawe sasa ya kusiaga hizi kokoto hizi.
Haya kware. Kuna kware.
Huku nasikianga ukitoa bibi huku ati hawezi rudi nyumbani. Hawezi toroka. Ati wanaendanga Nairobi wanaona kama ni Dubai.
Mbona unataka kuongea mbaya jamani?
Hapana, niliambiwa hivyo. Unaendanga anaona maisha mengine.
Sasa unajua maisha mzuri ni mzuri.
Kama mkubwa sasa anasema ati kumekuwa developed. Kwani mkubwa mapema kulikuwa kunakaa aje huko?
Sio unaangalia unaona mijengo ni mpya.
Uone hizi manyumba zote ni mpya.
Juu unaangalia unajua unaona mijengo ni mpya mpya.
Kila mahali ni mpya. Hata mimi nimekuja huku nikashangaa, haya huku ni kwenye niliacha ama ni mahali ingine?
Watu wana invest.
Nao Ibrahim, hao watu nini mnaweza kuwa mkiulizana ama ni mambo na mashamba ama ni nini shida?
Sasa ndio nilikuwa nimesema na nilikuwa nimeambia director hapa, nashangaa kwani kuna mtu anataka kumaliza familia yetu. Unajua sasa wakati nilipotea, alafu nilisema mimi mtoto wa kipekee. Alafu baba alikuwa ameaga. So unaona hizo events zinafuatana namna yenye hata mtu anaweza ingiwa na fikira zingine za kushangaa kwani ni nini hasa inaendelea hapo.
Ndio mimi kulingana na ile ripoti nilipewa kuna kitu inaendelea kati ya hii familia yenyu na unajua mimi inaweza kuwa maybe unajua nini mnaweza kuwa mnaulizana.
Sasa unajua binadamu akiishi lazima wakwaruzane.
That's why nataka tuanze huko. At least auntie yako atupe information, atupe ka hint kadogo tu tujue kuliendaje na mara ya mwisho mahali alimpeleka. Unaona? So ndio unashindwa.
So unajua sasa hii mahali mimi nasikia kushuka hivi ikiwa noma kidogo bana. Kushuka hivi nasikia ikiwa noma kidogo bana.
Ndio nini?
Mama, kwa nini akisha? Na ni watu wa nyumbani. Mtu akatalii kwao.
Kuna shida?
Unajua kuna vile iliacha nimewatukana vibaya sana. Mpaka akafanya tabiko ya kunikataa. Unajua watu wakifanya tabiko ya kukataa, sasa unaona hapo inakuwa na noma kwenda hapo bana. Sasa sijui maneno itakuwa aje.
So utatueleka.
Unatukana kwa nini?
Bana sasa hata pia wewe mwenyewe ndio upate baba ameaga, ukipata nafasi ama ndio hiyo uelewi kwenye yako na hakuna mtu anataka kuongea. Kwanza hata anti yangu kama angekuwa mtu mzuri, si angekuwa hata aliniambia mamako mara ya mwisho ni mimi nilikuwa na yeye ama kulikuwa hivi na hivi na hivi, si ndio? Lakini sasa ni aje mtu tu amenyamaza. Wewe nikaa kuna jamaa ficha hapo ndani.
Kubwa
Unapata sasa hiyo maneno lazima uishuku sana. Upando na mori.
kubwa kusaidia hapa kuchukua.
I think utatuelekeza tu huko. Utatuelekeza tu huko kwake. Wewe utaingia.
Mimi sitaingia.
Kama yuko comfortable na nini kuingia, utanielekeza tu.
Hiyo nakaa fair. Hiyo
Au tumwache mahali
Tatuelekeza tu yeye. Tutamwacha tu uko nje.
Tajaribu niwafikishe kwa gate.
Ile mkubwa tuko safe.
Ndio. Nakwambia unajua kwa hii dunia siku ya kukufa ni moja.
Sasa ukianza kuongea hivyo kwani umeamua kututolea mwanga wewe?
Ana. Unajua ukiishi na uoga.
Ni wapi?
Ni hivi tunashuka hivi.
Aje.
Hivi.
Unajua hufai kuishi na uoga kwa hii dunia.
Sasa unajua mtu mwenye anapenda uhai wake lazima kiasi akuwa na uoga.
Ana.
Hii njia inaenda kwa mtu ama?
Naogopa nini?
Kwani kuna trucks hapa zinapitia hapa.
Huwezi kuwa na uoga na kuna mmoja anateseka, mtamuokoa aje?
But sometimes inatakanga mtu afikiria.
Heshima.
Hapo ukifichwa. Unaona ukifichwa hapa? Hapo unaweza fichwa uishi kutafutwa. Unaweza fichwa hapo uishi kutafutwa. Watu wanapita tu wanasikia tu kitu inanuka wanadhania ni umbo imekufia hapo.
Kwenye hata nasikia tu ngumu tu kuingia na huko. Ofisa Debu ataangalia.
Kinoma. Kwani hiyo mtaro ni mrefu aje?
Kwani kwa kushaka jamani. Kwa kushaka jamani.
Na najua tu kwa watu mashamba tu, najua huku lazima mtu akuwa na shamba akae akiwa amejitayarisha.
Sasa hii imeingia hadi kwenu, hii mtaro.
Si unajua maji lazima ipitie mahali.
Oh, ile boma iko pale. So tunaizunguka.
Si njia ni hivi. Si tunaenda hivi. So unaona hapa kuna so tunaenda hivi.
Nashangaa. Uko
Nini umeona? Ala.
Kama unaogopa nyoka?
Wewe.
Unaogopa nyoka? Kubwa.
Hii ni nini unaogopa bado?
Hapana.
Hii ni nini hii unaogopa nini? Ha? Nadhani kwa kitu unaogopa. Ushaanza kuwa muoga.
Cha tu nayo bana. Sasa huku ni kwa kazini yangu mwingine anajenga huko.
Mimi hakuna kitu naogopa kama nyoka. Nyoka. Au huku ni kwa kazi yako.
Na alafu najua watu hawakuwa na pesa, sasa ndio nashindwa. Kwani ni aje?
Sasa hii shamba karibu yote ni ya familia yenu.
Ni huko. Ni huko, lakini sasa si unaona jua ya huko kama kuna mtu mmoja hayuko, the ni crisis.
Sasa kwenu haswa kulikuwa wapi? Sasa kwenu haswa kulikuwa wapi? Shamba yenu yenyewe.
Ndio tulikuwa tumekaa na huko. Tulikuwa karibu. Kwa mbali huko. Huko ng'ambo pale ng'ambo hivyo.
Wapi?
Naona shamba ni kubwa.
Sasa anti mwenyewe ako wapi?
Sasa ndio tulikuwa tunazunguka hivi tuingie hapa kwake. Si nyumba ndio hii hapa.
Oh, so unazunguka hivi.
Na nyumba iko hapa. Si uangalie. Na nyumba iko hapa. Si ndio? Tunazunguka hapo. Si unaona hapa hakuna barabara. So tunazunguka. Yeah. Alafu na jugu ni ile part Ukambani inakuanga green. Naona mpaka wanachimba kisima. Nachimba hapa tu vitu tu huko.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.